Hali ya Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukianza kwa kuangalia mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika. Na kwa ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya uwepo wa mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Vivyo hatua stahiki zinapaswa kuzingatiwa. Na sasa tukapate kwenda kuangalia mwenendo wa hali ya hewa kwa usiku wa leo na kwa hapo kesho. Usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu, na hali ya baridi inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na sasa tukapata kwenda kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi na vipindi vya jua. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 14. Mwanza tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 17. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16 na 17. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 na nyuzi joto 8. Morogoro tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Arusha tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 14. Naam, ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida na nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Fares.